Atakikana aamini hilo ya kwamba hii ni fadhila itokayo kwa Allah. Yeye ndiye ambaye anayewafadhilisha wanadamu kwa kuwateremshia mvua, rahmatan minhu wa fadla, ni rehma itokayo kwake Allah na ni fadhila na ni ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika mlango wa kiitikadi kuamini hivyo, na hili amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Zaid ibn Khalid al-Juhani, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema qala Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, ameamka asubuhi mja wangu, ambaye mja wangu huyo kuna yule ambaye ni muumini mwenye kuniamini mimi na kuna yule ambaye ni kafirun mwenye kunipinga mimi. Fa amma man qala, ama yule atakayesema mutirna birahmatillahi wa birizqillahi wa bifadlillah, atakayesema tumenyeshelezewa mvua, hii ni kwa rahma ya Allah subhana, na hii ni kwa sababu ni riziki itokayo kwa Allah subhana, na hii ni fadhila ya Allah subhana wa ta'ala. Mtume Allah anasema fahuwa mu'minun bi kafirun bil kawakib, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuniamini mimi, atakuwa tayari ameshaniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na amepinga kabisa nyota zile ambazo walizokuwa wakiziamini wengine. Kisha akasema Mtume kupitia maneno ya Allah, wa amma man qala mutirna binajmin kadha, na ama yule atakayesema tumenyeshelezewa mvua kwa sababu kuna nyota imeanguka upande fulani, fahuwa mu'minun bil kawakib, mtu huyo atakuwa anaamini nyota, kafirun bi, na atakuwa amenipinga mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii inatuwekea wazi ya kwamba yatakikana kila mmoja pale ambapo anapoiona mvua aamini ya kwamba mvua hii aliyeiteremsha ni Allah subhanahu, rahmatan liibadihi, kwa kuwaonea huruma waja wake, wa ihsanan bihim, na kuwafanyia ihsani hawa waja. Ama kitendo cha kuona ya kwamba mvua hii imeteremka kwa sababu kuna nyota, bali kuna sayari, bali kuna hali fulani ndiyo imesababisha mvua hii kuteremka, hii ni miongoni mwa alama za kupinga fadhila hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wakataja ya kwamba kutokamana na hadithi hii wamekosea makundi mawili. Kutokamana na hadithi hii kuna makundi mawili yamekosea pale ambapo yalipoijenga itikadi yao, pale ambapo yalipoweka msimamo wao, yakawa yamekosea. Kundi la kwanza ni kundi la at-tasawuf, kundi la sufia, masufi wale ambao wanaona ya kwamba kuna watu na kuna viumbe katika hii ardhi ya Allah subhana. Viumbe hawa ndio wale ambao yudabbiruna al-umura, wanayaendesha mambo ya ulimwengu, miongoni mwa kuteremshwa mvua na miongoni mwa kuleta ukame na vinginevyo. Kwa hiyo wao wakawa wanaitakidi ya kwamba mvua inapoteremka kuna mja mwema, kuna kiumbe aliyekuwa mbora anayeona ya kwamba mvua iteremke na mvua ikateremka. Fa asbahu mukhtiin, wakawa hapa tayari wameshakosea. Na kundi la pili ni ahlul irsad, ni watu ambao wamebobea kwenye elimu za utabiri, wale ambao wamebobea kwenye elimu za utabiri za kijiografia, pale ambapo wanapotazama kupitia vifaa vyao wanathibitisha kwamba kesho kuanzia mida ya asubuhi mpaka mida fulani katika mikoa fulani fulani na fulani, wakakata jazman, wakakata kabisa ya kwamba kesho siku hiyo na mida kama hiyo mvua itakuwa ni yenye kunyesha. Fa asbahu mukhtiin, hapa wakawa wamekosea pia. Ama almu'minu alhaqiqi, ama muumini wa kweli ni yule ambaye anayetambua kwamba hii mvua ni fadlun min Allahi wa rahma, ni fadhila itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi ya kuamini ya kwamba mvua, itikadi ya kuamini kama mvua imetokamana na nyota na sayari fulani, sababu yake hii ya kutajwa ni kwa sababu watu waliokuwa kabla ya Uislamu walikuwa wanaona hivyo, walikuwa wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo yule atakayeitakidi maana yake tashabbaha bihim, amefanana na wao katika kuamini hivyo. Ibadallah, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imam Muslim min hadithi Abi Malik al-Ash'ari aliposema Arba'un fi ummati min amri aljahiliyyati la yatrukunahun, mambo manne ni katika mambo ya watu waliokuwa kabla ya Uislamu katika zama za jahilia. Mambo haya yatakuwepo katika umma wangu na baadhi ya watu hao hawatoiacha hiyo itikadi. Katika hayo mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja al-istisqa'u bin nujumi, ni watu kuona ya kwamba mvua hii inateremka ni kwa sababu ya nyota iliyodondoka na iliyoanguka au kugeuka sehemu fulani katika dunia hii. Al-istisqa'u bin nujum min a'mali al-jahiliya, kuona ya kwamba mvua inanyesha ni kwa sababu ya sayari, ni kwa sababu ya nyota au sehemu fulani ya nyota imedondokea. Hii itikadi ni katika itikadi za watu wasiokuwa Waislamu kabla.